Kusalimika nyoyo, assalamatu min almu'taqadat alfasida wassalamatu min alshahawat almuhlika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala tukhzini yawma yub'athun ala lisani Sayyidina Ibrahim alayhi salam, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allahumma ij'al qulubana salima maslulatan sakhima ala yallah binadhra min al-ayn ar-rahima tudawi kulla ma bina min amradhin saqima. Tuko hapa kwa tabibu wetu, daktari wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila tukimsalia nyoyo zetu zasafishika, kila tukifurahika naye nyoyo zetu zatakasika, zanawirika, kila tukimuadhimisha na sisi twapanda daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istiqama katika imani yetu, tusichefue nyoyo zetu kwa aqida mbovu, al-aqaid az-zaifa. Sina haja ya kuzieleza, zajulikana. Tukija kwenye tajsim, tukija kwenye taksim, tukija kwenye zote hizo hazitufai, si aqaid sahiha. Aqida sahihi ni aqida ya sada al-ashaira na al-maturidia, ambayo kwamba ndio aqida ya jamahiri al-muslimin, ambayo kwamba ni ahlu sunna wal jamaa. Wasokuwa hao kwetu sisi fi dhalalin mubin. Kama tumehusia istiqama ianze hapo katika aqida, salamatul qalbi min al-aqidati al-fasida. Tumwahidishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, washrab min at-tauhid ka'san safi. Maulana al-Haddad kwamba kunywa katika glasi za kumwahidisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, glasi iliyokuwa safi. Utaipata wapi? Utaipata kwa maimamu wa ahli al-bait min ahli sunna wal jamaa. Na tunaye mmoja wetu yuko mbele yetu hapa, Al-Habib Ahmad. Mungu atuwekee. Huyu ni imamu wa kufuatwa kwa sababu ya istiqama yake na msimamo wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia daraja, atamzidishia nuru, atamzidishia maqam fi dunya wal barzakh wal akhirah insha Allah. Tukimshika kama yeye hatuwezi kupotea. Na hizi si sifa za kumwagiana tu, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia katika hadithi sahihi ambayo kwamba haina shaka, ingawa imetengwa tengwa sana zaidi, imeshikiliwa ile taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lam tadhillu ba'di abada kitab Allah wa sunnati wa an'im bi sunnati rasulillah. Lakini hii riwaya katika sanadi yake kuna inqita', wal inqita'u min aqsam adh-dha'f. Hadithi iliyokuwa sahihi, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada kitab Allah wa itrati ahla baiti. وفي رواية فإن العليم الخبير أنبأني أنهما لن يفترقا حتى يردا علي الحوض يوم القيامة. صلوا على رسول الله. Nimewaachia nyinyi kitabu cha Mwenyezi Mungu, na riwaya ni nyingi sana. Ya kwanza ni hablum mamdudun minas samaa, ya pili ni itrati, kizazi changu, watu wa nyumba yangu. Mtume atuambia hawa hawatowapoteza. Nafikiria watu waliowekwa katika mizani ya Mtume sallama ni sawa na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Jamaa, kuna kitu gani zaidi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu? Kuna kitu gani? Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha qul sadaqa Allah. Yuko nani zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna. Basi baada ya maneno ya Mwenyezi Mungu wala huwezi kuyafahamu mpaka ushikamane na Ahlul Baiti Rasulillah. Tumewatia wale wengine wamewashika Ahlul Baiti, wamewaharibia Ahlul Baiti jina lao na heshima yao kwa sababu ya uzembe wetu sisi baadhi yetu. Hapa itabidi nisimame kidogo tuitikie adhan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. La ilaha illa
Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. La hawla wala quwwata, la hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata, la hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahumma rabb hadhihi at-tamma salatu qa'ima وبعث المقام المحمود الذي وترحمه البخيل لا رجال ولا ساق لا فلا ما فالدائم في الآخر. الحمد لله.
Tukizungumza manaqib ya ahli albayt, masharifu watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuzungumzi ni fakhri wala hatuzungumzi ni mubahat wala ni show wala ni hapana, tuzungumza ni dini. Al-Imam al-Haddad mwenyewe naye ni katika aimma wa salatin wa asatin at-tariqa al-alawiyya, asema mimi kuwapenda wazee wangu mabwana wakubwa, mahabbatuhum dini wa fardhi wa sunnati wa urwati al-wuthqa wa afdalu ma indi. Al-Imam al-Haddad ambaye kwamba hakuna katika sada al-Baalawi alotangaa miradi zake, kasaidi zake na ahwal zake, ingawa al-Baalawi wote masha Allah, kila unayemuona qulta hadha sayyiduhum, kila unayemuona wa nahnu min alqaumi alladhina humu idha ghaba kawkabun laha kawkabu, kila mmoja ni mkubwa. Ndio maana hata kule Hadhramuti hizi hauli ni kidogo sana, afanyiwe nani awachwe nani, na wote ni mabwana wakubwa. Lakini al-Imam al-Haddad ni kama alivyotuambia Maulana al-Habshi alipomsifu, fajamiu man salaka at-tariqata ba'dahu mustasbihuna binurihi al-waqadi, kila alofuata tariqa baada ya Imam al-Haddad, hata yeye Maulana al-Habshi alayhi rahmatullah, kwa sababu hakujivua, wote wako katika nuru ya Maulana al-Imam al-Haddad. Mtizame katika dua ya Yasini tuliozoea, tuambia kitu gani? Warzuqna kamala almutaba'ati lahu dhahiran wa batina, sio warzuqna al-ittibaa lahu. Yeye mutabi' lilnabi, ataka kamalu al-ittibaa. Sallu ala rasulillah. Huo ndio usharifu, huko ndiko kunasibiana na mabwana wakubwa. Atafuta namna gani atapata ukamilifu wa kumfuata babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika maneno yake mwingine atambia, ma min sunnatin sannaha rasulullah illa wa arju annani qad amiltu biha, hakuna sunna wata faradhi ambayo kwamba twapigana leo kwenye swala alfajiri, tuamke tusiamke, sala za faradhi za tupatabu. Msikize bwana mkubwa sema hakuna sunna. Jamani, sunna za Mtume ni ngapi? Walikusanyika kule Masri baadhi ya sada al-Baalawi wakashindana kuhisabu, maanake wao shindana katika mambo ya khairi, wakashindana kuhisabu sunna za Mtume za sallama katika swala peke yake, walizifikisha sunna 500. Sasa nataka kumfuata babu yangu Al-Imam Al-Haddad asema hakuna sunna katika sunna zake ila nataraji nimeifanyia kazi sunna bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha bado aliye asema warzuqna kamala al-mutaba'ati lahu dhahiran wa batina. Na hapa Nakumbuka katika wasaya za Maulana al-Imam Ali bin Muhammad Habshi, katika baadhi ya mukatabati zake akiwaandikia baadhi ya mabwana kule Hadhramut, akaambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia sisi katika sada al-Alawiya, na hii ni sharaf kubwa na ni fakhri kubwa na ni bakhti. Lakini sikia maneno hayo, na haya maneno hawaambiwi masharifu peke yake na muhibbina wao, sababu sote ni Alawiya, sote tumo ndani ya tarika ya Alawiya, walhamdulillah, na Mwenyezi Mungu atuthibitisha insha Allah taala. Lakini Maulana al-Habshi atuambia, na ameanza na ruusi alqaum, atuambia atakayekukhalifu manhaji ya Al-Baalawi katika aqida akafuata wengine, ama mathalan katika suluki zao, tabia zao, mambo yao, nyendo zao, akawa na miondoko ya ajabu ajabu haifanani na sada Al-Baalawi, basi huyo si katika Al-Baalawi, hata kama amezalikana nao. Hawa watu hawana ghurur, hawa watu ni nurun ala, hakuna ghurur. Hizo ndio nasaha zao. Kwa hivyo istiqama pale pale alipotuacha Sheikh Samir, Mwenyezi Mungu atuambia innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Je, kuna faida? Naam, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mwenye istiqama kwanza huwa na hali kama hiyo, la khawfun alayhim, huwa hana wasiwasi wowote. Wakati wowote Mwenyezi Mungu akimuita, akiitaka amana yake, yuko tayari kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man kana yarju liqaa Allah fa inna ajala Allahi laatin wama antum bimu'jizin. Ikiwa mtu atakukutana na Mwenyezi Mungu hasiwe na wasiwasi, ajali itafika tu, wakati utafika tu. Je, tuko tayari kukutana na Mwenyezi Mungu? Istiqama ndio itazungumzwa hapo. La khawfun alayhim wala hum yahzanun, wala hawana huzni ya aina yoyote. Kwa nini leo Waislamu twaishi katika huzni na dhiki, hatuna raha? Na wengine alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewafungulia katika maisha, lakini waishi na dhiki na stress. Kwa nini? Kwa sababu imekosekana istiqama. Yale madhambi na kukosekana tauba ndio yanayosababisha dhiki katika nyoyo. Mwenyezi Mungu atupe tauba, atuoshe nyoyo zetu kwa baraka ya kikao cha kheri hiki inshallah taala. Hapa tumekuja kutafuta nadhra, kutizama nyoyo zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutizama hali zetu na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja nilimuuliza shekhe wetu sote Sayyid al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh hafidhahullah, ambaye tulikuwa naye masha Allah katika maulidi ya Lamu mwaka huu, na inshallah madadi iliyoshuka kule imetuenea sote popote tulipo. Amuuliza Sayyid al-Habib, فين نحصل النظرة؟ Aina najidu an-nadhra? Wapi tutapata nadhra ya Mwenyezi Mungu, nadhra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alinijibu jibu fupi sana. Kwa sababu gani? Sababu amemrithi babu yake, utitu jawami al-kalim. Mtume alikuwa akizungumza maneno mafupi lakini yenye maana makubwa. Wewe nahsil an-nadhra Sayyid al-Habib? Kaambia an-nadhra fi al-hadra. Sallu ala rasulillah. An-nadhra fi al-hadra. Na al-hadra tahtamilu ma'nayn. Hadra ina maana mbili. Pengine alikusudia hadhra ni mkusanyiko kama huu, hadhra sharifa wa in kanat biwasfi aljalal wa in kanat biwasfi aljamal, ni hadhra tukufu, ina tajalli ya Mwenyezi Mungu, ina uzuri na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au maana ya hadhra hudhuru alqalbi ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, kuhudhuria moyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuhudhuria moyo wakati tumpigia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. La khawfun alaihim, huko mbele wanakokwenda hawana wasiwasi, wala hum yahzanun, wala huko nyuma wanakotoka hawana wasiwasi. Mwenyezi Mungu atawasimamia mambo yao. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia hao wenye istiqama hao, na Al-Habib Ahmad ni mmoja katika watu wenye istiqama, almuhajir ila Allah hissan wa maana. Mwenyezi Mungu inshallah atuwekee na atupe baraka zake. Atuambie Mwenyezi Mungu, ulaika ashabul janna, hao wenye istiqama ndio watu wa peponi. Ukitakuuliza watu wa peponi ni watu gani? Ni watu wenye istiqama, na hii ni Qur'an. Ulaika ashabul janna khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Kisha wenye istiqama wana sifa nyingi. Aya mbele Mwenyezi Mungu atuambia wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, Kwanza huwa ni watu ambao kwamba wako karibu sana na wazee wao wawili, baba na mama. Fafihima fajahid, kama kuna jihadi hukwenda Falastini, hukuweko Gaza, hukuweko katika viwanja vya jihadi, fafihima fajahid. Kama una wazazi wako wawili au mmoja wao, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Adabu na wazee wawili, heshima kwa wazee wawili, wema na ihsan na bir kwa wazee wawili. Leo hili lengo likikosekana, uquqi imetawala, kukatwa vizazi. Wacha kukata ndugu, mtu amkata mamake na babake, hana haja nao. Amemweka mke wake mbele kuliko mamake, amemtanguliza mkewe mbele kuliko babake, hana adabu hata kuvalia nguo, waliyadhu billah. Hizi ndio hali tunazoishi nazo. Wabilwalidaini ihsana. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu, wa fi qira'atin hamalathu ummuhu karhan wa wada'athu karha wa hamluhu wa fasluhu 30 shahra. Mazungumzo ni mengi hapo ya ulama wa tafsiri, nitavuka kidogo, lakini mama alipata taabu sana. Tumeishi katika matumbo ya mama zetu miezi 9, wamestahimili, wamevumilia mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuisahilisha hali na tukaweza kufika katika maisha haya. Leo mama vipi tutamsahau? Leo mama vipi tutamdharau? Leo mama vipi tutamweka nyuma? Hatuwezi kufanikiwa. Lazima tuwe na taadhim ya mama zetu. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia hatta idha balagha ashuddahu, mpaka mwanadamu akishakubalighi, akivunja ungo, akistawi katika umbo lake, sasa amekuwa kibarobaro, ana nguvu. Kwa hivyo vijana, ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atutahadharisha, atuamsha, atuongoza, atuelekeza, lakini bado wabalagha 40 sanatan, akafika umri wa miaka 40. Watu ndio sema wao ukifika miaka 40 bwana, sasa ndio umekuwa umeanza ujana. La, wachana na maneno ya watu. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, alkalamu kalamullah walkalamu kalamu rasulillah. Mwenyezi Mungu atuambia qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Sasa ndio wakati wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nguvu, hisia, fikra, kila kitu, moyo, roho, akili zote na mwili zimwelekee Mwenyezi Mungu. Sasa sio wakati wa upuzi tena. Baadhi ya ulama watuambia neno la Mwenyezi Mungu, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir, wasema 40 sana, miaka 40 hiyo huna udhuru tena kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama akifika 50 ni kama alivyotuimbia mwenye tabaraka, idha asha alfata 50 aman wa lam yura fihi atharu alafafi fala tastashibanna lahu rashadan faqad awda bihi sababu tajafi. Akivuka 40 akafika 50 bado ataka anasa na starehe za ulimwengu, ataka kuyapanda maasi madogo na makubwa. La ilaha illa Allah, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Hapo ndipo kwenye hatari. Ama mtu akifika miaka 60, haya tena ameshaupungia ulimwengu mkono, maa salama. A'maru ummati ma baina as-60 ila as-70 wa qalilun man yasilu ila al-mi'a. Istiqama yatakiwa katika umri wote, wala hatuzungumzi wazee na wakubwa, vijana wakasema basi sisi bado. Waman yaqul inni saghirun asbiru hatta akhafa Allah hina akburu fa inna dhaka gharrahu iblisu wa qalbuhu mughaffalun matmusu. Taqwa yataka mapema, mambo yataka alfajiri alfajiri, hakuna kumwogopa Mwenyezi Mungu tuzimani. Ndio utakuta mtu mara kwa msikitini, mara amekumbuka kule maskani yake amekwenda. Hali ndio kama hiyo.
Wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah. Hana tena mambo ya ria sasa. Shavuka miaka 40 bado una ria ria tu. Ria za nini? Akhlis al-amala fa inna an-naqida basir. Itengeneze amal, mwenye kukuhesabu aona subhanahu wa ta'ala. Amala salihan tardah, tufanye amali za kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe na ikhlas katika mambo yetu, tuwe na ukweli, sidq katika mambo yetu. Mambo ya ria na maonyesho hayana faida yoyote. Leo imekuwa mtu yuko umra ameshika simu yake, na hizi simu zimekuwa balaa, ajipiga picha kwenye tawafu, yuko kwenye sa'i ajipiga picha, yuko Arafa ajipiga picha, basi niko Arafa na mimi. Qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Wacha tushangae kidogo. Aslih li fi dhurriyyati, niongozee ya Rabbi watoto wangu na kizazi changu. Wengi wetu alhamdulillah twasali, tuko safu ya mbele katika mambo ya kheri. Watoto wetu wako wapi? Na tumeamrishwa sisi kuwaombea Mungu, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Tuwe sisi tuko mbele katika mambo ya ucha Mungu, lakini tusiwaache, tusiwatupe watoto wetu, tuwashike mikono. Wa aslih li fi dhurriyyati wal khulasa inni tubtu ilaik wa inni minal muslimin. Tutubieni kwa Mwenyezi Mungu, turudini kwa Mwenyezi Mungu, tulete istighfar kwa wingi, na inshallah wasita na wasila yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hatutaondoka mahala hapa kwa baraka zake ila tumesamehewa na dhambi yetu na makosa yetu yamefutwa, hata malaika watayasahau inshallah taala. Na inshallah hatuondoki hapa, kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu kwa baraka za Mtume atamkidhia haja yake. Mwenye ugonjwa au mgonjwa, Mwenyezi Mungu ataileta shifa. Mwenye dhiki ya aina yote, kwa baraka ya Mtume Mwenyezi Mungu atatuondoshea dhiki. Na joto hili tulilipata hapa, vuguvugu la hudhuru ya malaika na arwahi njema, insha Allah Mwenyezi Mungu atakwenda kutupepea kwa mbawa za hurul ain na mbawa za malaika peponi, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Ya kuzungumzwa ni mengi, lakini tutosheke na haya tuliyosikia, sababu istiqama hakuna zaidi yake. Tukishakuwa na misimamo, aya mwisho tuambia ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana alladhi amilu. Istiqama ni katika shuruti alqabul. Kuna shuruti siha na shuruti alqabul. Amali umeifanya kisharti za fiqhi imetimia, lakini je, imepatikana istiqama na ikhlasi? Hizo ndio sharti za qabul. Nataqabbalu anhum ahsana alladhi amilu wa natajawazu an sayyiatihim fi ashabil janna wa'da as-sidq alladhi kanu yu'adun. Allahumma akrimna wa la tuhinna, wanzur ilayna wa'fu 'anna, wa la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. اللهم انظر إلينا في مجمعنا هذا نظر رضا لا تسخط علينا بعدها أبدا. اللهم خذ بأيدينا إليك أخذ أهل الفضل والكرم عليك. يا ربي tukuomba katika mkusanyiko wa kheri wenu, tumuombea habibu wetu Ahmad na vijana zake na watu wake wa nyumbani na kila aloshirikiana naye katika hili jambo kubwa ambalo kwamba tumelihudhuria. Mwenyezi Mungu inshallah amhifadhi na awajaze kheri na awafungulie milango ya baraka katika kila sukun na haraka. Na hatuwezi kuwasahau ya Rabbi ndugu zetu Falastini, Gaza, Ghazatul Izza, hatuwezi kuwasahau ya Rabbi. Tukuomba maadui wa Uislamu, maadui wa la ilaha illa Allah hawakushindi ya Rabbal alamin. Ya Rabbi, wateremshie balaa katika miji yao. Ya Rabbi, gandisha damu katika miili yao. Ya Rabbi, watie babaiko na hofu. Ya Rabbi, wahifadhi Waislamu na uwatakabali mashuhada, na utupe na sisi shajaa, na utupe na sisi shahada fi sabilika ya Rabbal alamin. Wal afu minkum walhamdulillahi rabbil alamin.
Ahsant wa jazakallahu khairan.
Alhadirun, sasa tunaingia katika dua. Kila mmoja awe hadhir. Baada ya dua tutaambizana kinachofuatia, lakini hapa kila mmoja alhadhir au lala amshwe, tuitikie dua inshallah taala.
صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله على حبيبنا محمد، صلى الله على شفيعنا محمد. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية حدودا، توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة، وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه نتوجه الآمال فتعود، وعلى باب عزته تحط الرحال فتخشاها منه قربات.
تتوجه فتعود غافرا فتوجه الفوضات الغامرة.
نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك، وسيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته
الله يا الله يا الله يا الله رسالة آمين. يا الله يا الله يا الله يا الله تلك الذات الكاملة يا الله
للعالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أماناتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن
دعوتك الشاملة يا الله يا الله يا الله يا الله من مواطن القرب ومظهر يا الله
وجاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل الهدى، سيد الكونين وأشرف الثقلين، العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص.
إرشادك لأهل ودادك يا الله يا الله يا الله خالص بأجل الخصائص يا الله
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرته.
اختياره من أحبابه آمين.
اللهم إنا نقدم إليك جاه النبي ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع حصين، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب الغاية،
جاد النبي الكريم آمين آمين. وسكناتنا أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وجاتك آمين. وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا
وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب منه وفي طرائق اتباعه منه، ولحقك وحقه منه، ولعهدك من الحافظ.
فيه من نيتنا وأعمالنا حاضرين تباعه من السالك حافظ
اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة
برحمتك الخاصة فلا تحرمنا يا الله
وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيب.
إليك فلا تخيبنا
آمنا بك وبرسولك وما جاء به، وتوجهنا به إليك أن تقابل المذنب منا والمسيء منا والسائل منا والمؤمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووالاه وبار وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا وآل قطرنا وجميع المسلمين والمؤمنين في جميع وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار.
وما جاء به من الدين يا الله إليك مستشفعين بما سأل بما أمل وجهتي أولادنا ووالدينا آمين ووالدينا والمسلمات والمؤمنات جهات في جميع الأقطار.